Mzee Kayoka, tunaona weekend hii Simba na Yanga zinaiwakilisha Tanzania kwenye michezo ya kimataifa, zote mbili zikiwa nchini Algeria. Kwa tathmini yako, tukianza na Simba, mchezo unauonaje na upinzani wao Constantine unaonaje?
Mchezo wa Simba na Constantine ni mgumu. Ugumu wake unakuja kitu kimoja. Algeria kwanza wana ligi nzuri sana kuliko sisi. Nahisi kama ya sita hivi au ya kati ya 5 na 6 hivi Afrika. Pia wale ni Waarabu wenzetu, wana uwekezaji mkubwa tofauti na Simba. Simba kinachombeba zaidi uzoefu. Na Simba inapotokea kwenye mechi za kimataifa, yule unayemuona Simba nyumbani hapa anapopigwa na vitimu vidogo vidogo kama Lipuli, sijui JKT, Simba anapofika kimataifa wanakuwa tofauti kabisa. Alafu kingine kinachoisaidia timu zetu hasa Simba, kwamba timu wanazoenda kucheza nazo kule zinakuwa tofauti na timu za hapa nyumbani ambazo zinamjua Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini kule nje Simba wanaijua kama klabu moja ngumu sana. Hicho ndicho kinachoisaidia Simba kimataifa. Kwanza wale wapinzani wao wanakuwa kama wana mchecheto. Kwa hiyo hicho cha kwanza kinawapa kidogo fair kwamba Simba wale wanaogopa Simba, na unapo timu yoyote unapoiogopa zaidi, basi matokeo yake mawili, unaweza ukafanikiwa au ukaharibu.
Ukiangalia Simba amecheza mchezo wake katika uwanja wa Benjamin Mkapa akicheza dhidi ya FC Bravo, na mwisho wa siku Simba akapata goli moja tu tena ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penati, na golikipa Kamara ndo alionekana nyota wa mchezo kwa kuifanya Simba ibuke na ushindi wa goli 1-0 akifanya maajabu kwa kuokoa mkwaju wa penati. Unafikiri kwa kiwango kile Simba anaweza akatoboa dhidi ya Constantine kule nchini Algeria?
Pale kuna mambo mawili. Yule kocha usimuone kwamba ule mchezo kucheza vile, kwanza angalia zile wale wachezaji waliocheza siku ile. Alichanganya wachezaji wa tofauti tofauti. Yeye alichokuwa anaangalia cha muhimu pale ni matokeo. Constantine wamechukua mchezo ambao Simba alicheza na Bravo. Kwa hiyo wao katika kuchukua zile video ambayo watakuwa wameirekodi ni Simba alivyocheza na Bravo. Kwa hiyo wale Constantine watakuwa wameichukua ile kipande cha Simba ambacho alichocheza na Bravo kwamba ndio mchezo wao. Kwa hiyo pale kuna mawili, kuna mtego wanaweza kauvaa pasipo wao kujua. Hivyo.
Wewe unafikiri Simba anaibuka na ushindi wa goli ngapi kule nchini Algeria dhidi ya Constantine?
Nisikilize, hii ni ligi ya kini, hizi ligi za Afrika ni ngumu. Simba ametoka hapa na vitu viwili. Kwanza, mchezo wa kwanza ule ndio umempa Simba amepata nguvu kubwa sana. Kwa sababu gani? Simba kule yeye anacholilia cha kwanza kupata goli moja tu au kupata draw, yani seme sare, ili aje kupata mchezo mmoja, mchezo unaokuja aje kumaliza. Simba ana mtego ameutega katika mechi zake zote za kimataifa anazocheza, huwa ana tabia moja, akiwa ugenini ikitokea amepata goli la ushindi pointi 3, yeye anashukuru, lakini lengo lake la kwanza ni kuzuia asifungwe kule, ili akija hapa apate matokeo ya kupata pointi 3. Akipata na goli moja katika mchezo mmoja, katika mechi mbili ukivuna pointi 4 uko salama kidogo.
Twende kwa watani zao Simba kwa maana ya Yanga. Yanga nao watakuwa kibaruani dhidi ya MC Alger. Jinsi ambavyo unaitizama Yanga ambayo imefungwa katika mchezo wa awali kabisa wa kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal akifungwa goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani. Unafikiri Yanga hii inaweza ikaifunga ama ikaishangaza MC Alger kwenye ardhi ya ugenini?
Inawezekana Yanga, inawezekana. Kwa sababu gani? Yanga kama unakumbuka, ulishawahi kuniuliza nikakwambia Yanga walikuwa overconfidence. Yaani safari hii ya kwanza Yanga walikuwa na confidence kwamba ilipitiliza. Na nilishawahi kukwambia kwamba unapofanya jambo lolote confidence ikipitiliza zaidi ya 100% ina maana matokeo yake unaharibu. Kwa matokeo haya ni kwamba Yanga kule anakwenda kwa tahadhari kubwa. Na Yanga ashaona kwamba sasa anakoenda ni eneo la hatari. Kwa hiyo nachotaka kukwambia kwamba Yanga ataenda kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwanza Yanga wana tabia ya kuwa na upambanaji, wana spirit ya kupambana. Toka miaka ya nyuma, Yanga inapofikia level fulani, Yanga huwa anabadilika na anakuwa na uwezo wa kuweza kubadilisha matokeo. Nakupa mfano kwa mechi ya, nakumbuka mwaka juzi Yanga alishafungwa hapa na wale Berkane.
Lakini alichoenda kufanya, alifanya maajabu makubwa sana. Na hiyo nataka nikwambie kingine kwamba Yanga mimi najua kwamba kama kocha ninavyohisi mimi atafanya vile, basi atapata matokeo, kwa sababu kuna wachezaji pale wakiwaweka ni wapambanaji na wana uwezo wa kumletea matokeo mazuri.
Mzee Kayoka, unasemaje kwamba Yanga anaweza akafanya maajabu na akashangaza kwenye mchezo dhidi ya MC Alger, ukizingatia kwenye mchezo wa awali Yanga alipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal goli 2-0, na wachezaji wale wale ambao tumeona dhidi ya Al Hilal ndio hao watatumika dhidi ya MC Alger. Vipi, huoni kwamba Yanga ana kibarua kizito zaidi?
Ndio ana kibarua kizito, lakini Yanga atapata matokeo kwa sababu gani? Kama narudia tena nyuma, nilikwambia kwamba Yanga wale jamaa waliocheza nao mwanzo waliomfunga Yanga, alikuwa na confidence kwamba wale atawafunga goli nyingi. Kwa hiyo aliingia akiwadhania, akiwadharau. Na siku yoyote, wakati wote unapocheza na mpinzani wako, hata akiwa ligi ya chini zaidi au yuko daraja la chini, usimdharau. Ndio maana timu kubwa za wenzetu kama Ulaya, anapocheza na timu ndogo anaifunga hata goli 10, 20 ikiwezekana. Inapowezekana ifunge ili uionyeshe kwamba wewe ukubwa wako uko wapi. Yanga ile mechi wao wenyewe waliingia wakidharau ile timu kwamba wataifunga goli nyingi. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wameshinda mchezo ule nje ya uwanja. Matokeo yako walivyokuja kukutwa yale na yale matokeo walikuja kustaajabu. Lakini nataka nikwambie Yanga atapata matokeo kwa sababu gani? Kwanza mimi kama Yanga nawakubali kwamba wakiamua wale wana upambanaji mkubwa. Pili, kama kocha ananielewa, katika mechi ile pale mbele Msonda na Baleke waingie wacheze pamoja.
Sunda na Bareki.
Ndio, na uhakika.
Ina maana kocha wa Yanga hatafukuzwa kabla ya Christmas kama ambavyo watani zao Simba wanavyosema.
Hapana, mimi na imani kwamba Yanga kama ninavyokuambia kwamba Yanga sasa hivi wameshajifunza. Unajua wameshajifunza kwa sababu gani? Kuna mistake kumtoa yule kocha wa mwanzo kumleta yule pale. Hii ni mistake tayari kubwa wakati ligi inaendelea. Lakini kwa sasa hivi na imani kwamba Yanga lazima watatuliza vichwa. Sababu waishajua kwamba, unajua mpaka nilikwambia mwanzo kwamba Yanga walishafanya mistake kumfukuza Gamondi katikati ya ligi. Kwa hiyo nadhani wenyewe ndani ya mioyo yao na nafsi zao wanajuta.
Kwa hiyo Simba na Yanga zote zinaweza zikapata matokeo ardhi ya ugenini.
Sio ni zinaweza zikapata na zikakosa. Kwa sababu gani? Kila mtu anajiandaa kutokana na itategemea. Kwa mfano Simba kuna mistake nyingi wanazifanya. Nyingi, na imani kwamba kama Fadlu atazirekebisha wanaweza wakatoka na mafanikio. Lakini kama watakuwa wameenda kama wanavyocheza, unajua kuna makosa mengi sana wanayofanya mabeki wa Simba na viungo.
Wenyewe wanasema kwamba Simba ana uwezo mkubwa wa kupata matokeo kuliko Yanga.
Hilo unajua mpira haya tunaongelea mdomoni, lakini kiuhalisia ukiangalia kiubora wa timu, Yanga wana timu bora, wana wachezaji wale wakubwa wenye uwezo mkubwa wa kuamua matokeo, unanielewa? Kwa hiyo Simba ndio wana vijana wale ambao wanajenga timu sasa hivi, lakini wanapambana. Ila Yanga nataka nikwambie kwamba mchezaji mmoja mmoja anaweza kaibeba timu.
Mchezaji moja moja Yanga anaweza kubeba timu.
Ndio, na uhakika huu na wapo wengi.
Mzee, shukrani sana.
Asante sana.